Nikampatia milioni 1. Wangapi walimuona huyo mzee? Inua mkono wako juu. Nilimpatia 1 million. 1M. Sio 10,000. Unastuka. Uliona? Oh, asante. 1 million. Kwa nini nimpatia 1 million? Ni mzee wa kujitu.
Kujituma.
Ile story alinipea, niliona huyu si mzee wa kulala akili. Huyu ni mzee anafanya kazi. Kubali kufanya kazi. Tikuongithia ciana shida na ciana ukiongithia ciana. Hata mimi niko na watoto na Sky na Dani. Na watu wananiambia pastor, endea watoto, endea. Sasa wachana na watoto wa Kanyari tafadhali. Sasa wachana na wao. Wacha wapumzike jameni. Kule wako safe, hawana shida. Let them relax now. Let not fight about them. Chapati ziendelee kupikwa. Wamepika ngapi? Dominic kibia. Ai, kama tungetuma Ondieka angekimbia hivyo. Chapati ni ngapi? Mchele imefika ngapi? Mboga. Huku tunataka kukula mpaka tubebe chakula.
Amen.
Na juice inunuliwe juu ya watoto ile kubwa.
Amen.
Sema amen. Noa akajengea Bwana madhabahu. Bwana akasema, nimemsamehea Noa, nimesamehea dunia kwa ajili ya sadaka ambaye Noa ametoa. Mimi nalipia mama wote wazee SHA. Hiyo ni sadaka ninatoa. Mwaka mzima nitakuwa nimeokoa mioyo ngapi watu wasikufe? Watu watakufa? Labda wauawe na kifo ya Mungu, lakini sio kifo ya kukosa madawa. Watu wangapi hapa washai, mtu ashai kufia kwa nyumba kwa ajili ya kuna dawa? Mama kama huyo umeona hana macho, hiyo ni shida kidogo. Akianza kutengeneza tengenezwa, macho inaanza kurudi. Kianza kumeza madawa, macho inarudi. Praise the Lord. Genesis ni mwanzo wa Biblia. Na mwanzo wa Biblia still kuna watu wanatoa. Na mtu alisema kwamba hatukuacha Mungu, tuliacha kanisa. Huyo ni mjinga. Usiache kanisa. Kanisa ni mahali kwa kutoa. Kanisa is a place of sacrifices. Hii ndio altar. Zamani Ibrahimu alikuwa anajenga yao ya mawe na mbao. Saa hii hakuna hiyo, ni hii. Ukiona hii unaona kutoa. Mimi nikiona hii ninaona kusaidia watu. Ninaona kufungulia watu biashara. Ninaona kusaidia wale wako chini wainuke. Praise the Lord. A place of sacrifice. Mungu akasema namna gani? Nimeona sadaka, nimeona harufu nzuri ambaye Noa ametoa, na kupitia hiyo harufu nimeisamehea dunia. Nimeisamehea dunia. Nimeisamehea. Bwana akikusamehe unakumbukwa katika jina la Yesu. Bwana akikusamehe unakumbukwa na watoto wako katika jina la Yesu.
Oh yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Watu wanatengenezaga madhabahu kwa ajili ya Mungu. Madhabahu ni mahali pa sacrifice. Pia madhabahu ilikuwa inajengwa kwa ajili ya miungu ya kishetani na majini. Lakini sisi tunaongelelea leo madhabahu ya Mungu ambaye inaangusha madhabahu zingine zote za wachawi, madhabahu zote za waganga, madhabahu zote za kukosa kuzaa, madhabahu zote za kukosa kazi, madhabahu zote za kuchukiwa na wanadamu.
Hallelujah. Oh yes. Hallelujah. Oh yes.
Pokea roho ya kupendwa katika jina la Yesu Kristo.
I receive.
Sema amen.
Amen.
Altar is a place where people meet God. Madhabahu Ni mahali ambapo wanadamu wanakutanaga na Mungu kwa madhabahu.
Amen.
Salimia jirani yako high five. Mwambie madhabahu ni mahali watu wanakutana na Mungu.
Madhabahu ni mahali watu wanakutana na Mungu.
Sisikii sauti huko nyuma. Sema madhabahu ni mahali watu wanakutana na nani?
Madhabahu ni mahali watu wanakutana na Mungu.
Mtu asikwambie usiende madhabahuni. An altar is a place when people met God. Hauwezi kutana na Mungu na maisha yako ibaki the same. An altar is a place where people meet God. Madhabahu ni mahali ambapo wanadamu wanakutanaga na Mungu. Number two. Number one, tumesema madhabahu ni mahali ambapo a place of revelation, mahali pa ufunuo. Madhabahuni ni mahali Mungu anakupea maufunuo. Ndio unasikia mtu anasema nikiwa kwa madhabahu Mungu aliniongelesha. Nikiwa kwa madhabahu Mungu aliniambia nitapata kazi. Nikiwa kwa madhabahu Mungu aliniambia atanipea mtoto. Nikiwa kwa madhabahu Mungu aliniambia nitaenda ng'ambo. Maana an altar is a place of revelation, mahali pa ufunuo, mahali Mungu anakupatia maufunuo.
Amen.
Ndio maana mtu ambaye anaenda kwa madhabahu aendagi wrong. You don't go wrong. An altar is a place of,
Revelation.
sisikii sauti yako. An altar is a place of,
Revelation.
madhabahu ni mahali pa, sema ufunuo.
Funuo. Funuo.
Ukileta sadaka yako katika madhabahu, maufunuo zinatoka. Mungu anaanza kukuongelesha. Mungu anakuambia hiyo ndoa sio yako, wachana naye. Mungu anaanza kukuambia nitakupeleka ng'ambo, enda ufanye 1 2 3. Mungu anaanza kukuambia nitakupatia msichana fulani, nitakupatia mtu fulani. Kwa hivyo mtu anakuambia usitoe sadaka, anakuzuia upate ufunuo. Sema ufunuo. Sema kwa sauti ufunuo. An altar is a place of revelation. Wakati ambapo Solomon alipanda juu ya madhabahu, Mungu akamwongelesha Suleimani. Akamwongelesha Suleimani. Suleimani alienda kwa madhabahu juu, akaambia Mungu, nipatie hekima na akili ya kutawala hawa watu. Akiwa juu ya madhabahu, Mungu akamwambia, kuanzia leo nitakupatia akili na nitakupatia utajiri mkubwa juu ya maisha yako. Usiwahi kosa kwenda kwa madhabahu. Usiwahi kosa kukaa katika madhabahu.
Amen. Amen.
Salimia watu wawili high five. Waambie usiwahi kosa kwenda kwa madhabahu.
Usiwahi kosa madhabahu.
Salimia watu wawili jameni, wa kushoto, wa kulia, hata huyo ako nyuma msalimie.
Usiwahi kosa kwa usiwahi kosa kwa madhabahu.
Mwambie usiwahi kosa. Mwambie hata mwaka lazima urukie kwa madhabahu. Na uruke na sadaka na sacrifice. Mungu akamwambia Suleimani. Suleimani wakati alipanda juu ya madhabahu, Mungu akamwambia Suleimani, nitakupatia utajiri usio wa kawaida, nitakupatia akili isiyo ya kawaida, nitakupatia maarifa isiyo ya kawaida. Ambia jirani yako, akili ni mali.
Akili ni mali.
Na kama huna akili, hauna nini? Uliza jirani yako, wewe uko na mali?
Wafalme
Kama hauna mali, ujue hauna nini?
hauna akili.
Hauna akili.
Wafalme wa Kwanza 4:29.
29. Kwa hivyo muombe Mungu leo juu ya madhabahu akupatie akili, maana akili inatengeneza utajiri. Haya, mseme amen jameni.
Amen.
Shaba, umeniulizia Wakamoto wako wapi? Umesema ni ngapi?
First Kings 4:29.
First Kings 4 verse 29.
4:29.
First Kings 4 verse 29. Suleimani akapanda juu ya madhabahu akiwa anatoa sacrifice. Mungu akaongea na yeye. Mungu aongeaji na mtu ambaye hajaenda juu ya madhabahu na kutoa sacrifice. Mungu ananyamaza. Lakini ukimtolea Mungu na uwe na uchungu ya kutoa, Mungu anaanza kuongea. Anaanza kukwambia pita hapa, pita hapa, pita hapa, fanya hivi, fanya hivi. Unaanza kuona milango ikifunguka. Lakini kuna mtu anasema sasa nikitoa na hata za unga sina. Lazima utoe hiyo kidogo uko naye, ndio Mungu akuaminie hiyo mingi unataka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sacrifice. Mungu akampa Suleimani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Verse 30. Mungu akampa Suleimani wisdom. Hekima ya Suleimani ikapita hekima ya watu wote wa mashariki na hekima zote za watu wa Misri. Alikuwa na akili kuliko kila mtu, mpaka wa Misri wakamuogopa ni akili. Yaani unakuwa na michoro na akili mpaka watu wanakuogopa. Na alikuwa anaishi Misri, mpaka wa Misri wakamuogopa. Ni ile akili alikuwa naye. Bwana akupatie akili. Ekelea mkono hivi, sema Bwana nipatie akili yake.
Bwana nipatie akili.
Unajua unaweza ona uko na akili na hauna.
Kweli.
Ama akili yako ni ya ujinga na unafikiri ni the right one. Mungu aondoe hiyo akili ya ujinga, aeke akili ambayo inaweza kusaidia na isaidie wazazi wako.
Kweli.
Praise the Lord.
Amen.
Tumesema madhabahu is a place where people meet God, number one. Number two, madhabahu is a place of revelation, kama ile Suleimani alipewa. Number three, an altar is a place of covenant ama promises. Hapo ndio Mungu anawekaga ahadi zake. Ukienda juu ya madhabahu, Mungu anaweka ahadi.
Kweli.
Anakuambia nitakubariki, nitakuinua, nitakufanya mtu mkubwa.
Amen. Amen.
Ahadi na the promises of the Lord zinaanza kuwa rooted, maana uko katika madhabahu.
Hallelujah. Amen.
Madhabahu, Mungu anaanza kukuahidi vitu viapo. Anakuambia hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Anakuambia enda, utashinda, hautashindwa. Anakuambia kuanzia leo hakuna magonjwa itakupata kama ile ilipata wa Misri. Ukiingia katika madhabahu, kiingia katika altar, Mungu anaanza kukupatia ahadi. Ahadi ni ahadi ya Bwana haivunjiki.
Haifui sisi milele.
Ya Bwana haifunjiki milele,
Oh, ni ahadi ya Bwana,
haifunjiki milele. Ahadi ya Bwana haifunjiki milele.
sikilizeni ahadi ya Bwana. Lakini saa hii kuja kanisani uone vile watu wamepigika. Mtu anakuambia niliokoka 1922. Kiangalia anakaa mtu ako na vumbi. Mpaka tunasababisha wokovu unachukiwa kwa sababu tumekataa kuja madhabahuni na tutoe sacrifice zetu. Mungu atusamehe na atupatie ahadi zake.
Hallelujah.
Sema Bwana atusamehe na atupatie ahadi zake. It's a place of covenant and promises. Mungu anaanza kukuahidi. Altar ni mahali pa ahadi. Anasema nimekuahidi kuanzia leo sitakuacha. Mungu anasema kuanzia leo nimekuahidi. Huyu mzee, kuja mzee. Kuja. Bebi, nipatie 2,000 nipe huyu mzee. Huyu mzee Huu mzee anatoka Shiranga. Alikuja, nilipeleka huko matibabu ya bure Shiranga. Lakini hiyo haikumpa sababu ya kunikasirikia na kukosa kukuja kanisani. Mpaka leo hii ako kanisani. Nilimrejestia SHA ili asiwe anakuja hapa kutibiwa, aende hata Mama Lucy, aende Kenyatta atibiwe free, hata Nairobi Hospital wanatibu. Ni mzee mzuri. Mzee, mambo yako ninaikumbuka. Hii 2000 weka kwa mfuko, tutaongea baadaye. Asante. Kuwa mtu mzuri katikati ya watu wazuri. Wacha kuwa mtu mbaya katikati ya watu wazuri, maana hao wazuri watakataa kukusaidia. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
God promises. Number 4, an altar is a place of remembrance. Madhabahu ni mahali pa kukumbukwa na Bwana. Kuna mtu hapa alisahaulika, lakini ukikaribia madhabahu utoe masadaka zako na ukaribie madhabahu, unakumbukwa na Bwana. It's a place of remembrance. Nikumaliza namaliza, nimebakisha kidogo sasa nimalize. Salimia mtu high five, mwambie is a place of remembrance. Msalimie high five, wacha wivu wewe. Mkono ni yako, high five ni ya Mungu na wewe una. Salimia huyo mwingine high five, mwambie madhabahu ni mahali pa kukumbukwa. Sema kuanzia leo nitakumbukwa. Kama nilikuwa nimesahaulika nitakumbukwa. Una mtu amesahaulika, ako huko huko Shiranga amesahaulika, anagojeka ovyo ovyo na kuchanganyikiwa. Mungu ameniambia nikwambie, ukikaribia madhabahu unakumbukwa kuanzia leo katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Unakumbukwa kuanzia leo katika jina la Yesu.
Oh yes.
Jamani, shangilia, maana ni Mungu unashangilia, sio Pastor Kanyari.
Hallelujah. Oh yes.
Ukisema ushangilie unashangilia, kuwa mtu mzuri.
Yes.
Haya, ha? Hey, sasa shangilia. Tajikausha. Endelea kujikausha. Saa hii Ruto akikuja hapa utasema one term ama two term?
Two term.
Na wauliza Ruto mkimuona hapa mtasema nini?
Two term.
Mkiona Ruto hapa?
Two term.
Si unionyeshe na sign. Ruto akitokea? Si unionyeshe Ruto akitokea? Maana mfalme akifurahi hata wewe utafurahi. Wangapi wako tayari kufurahisha mfalme ndio wafurahi? Endelea kusema one term hapo. Mfalme ataenda na dhahabu zake. Utashinda na njaa. Hata mimi akitokea namwambia munene. Sema amen. Namwambia munene, SHA inafanya ka na hakuna mwingine kama wewe munene. Wewe ndio rais mzuri duniani. Anasema hebu leta hiyo kabag kangu. Namwambia munene, hata kabla ya bag, wewe ni kila kitu. Kama alikuwa atoe milioni 1, anasema ongeza ingine 4. Akisema 4 napiga magoti. Anasema muongeze ingine 5. Mimi nakuwa bilionea hivyo. Sema amen.
Hallelujah.
Sema two term.
Two term.
Ya, ngumi mbwense. Wanasema ngumi mbwense, wanasema kumi bila break. Akitokea anamwambia 10 munene bila kupiga break. Sema amen. A place of remembrance. Mahali pa kukumbukwa. Kuna mtu anakumbukwa leo katika jina la Yesu. Kuna mtu anakumbukwa leo katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema kuna mtu anakumbukwa leo katika jina la Yesu.
Amen.
Nĩũraririkanwo in the name of Jesus.
Amen.
Ukikumbukwa na Bwana unaendesha gari kama ile yangu Lexus. Iko mpaka na fridge ndani na TV. Kikaa hapo ndani unasikia baridi, ukitaka joto. Ile gari hata ikipiga shimo ndio unasikia vizuri.
Ile ingine ikipiga shimo, hata kama ulikuwa na mimba unazaa. Pa! Lakini ile ni shu, shu. Gari ya matajiri. Matajiri hawatakagi stress, my friend. Hata wakilala wanalala kitanda nzuri. Unajua mimi nilikuwa nimekaa bila kununua gondoro sana. Sasa nikaita watu hawa kuangalia nyumba vile inaangaliagwa, warekebishe warekebishe. Kanaambia pastor, hii kagodoro kako ni kazee sana, si ubadilishe. Nikasema sina shida, andika hapo. Sasa nilikuwa naamka asubuhi naumwa na mgongo, nikafikiria ni kuzeeka, nimezeeka. Kumbe sio uzee, ni gondoro. Saa hii ile gondoro nilinunua ni ile unalala straight hivi, haibonyeki. Lakini kagondoro uko nako, hata mkuwa mmekosana na bwana yako, katawakutanisha usiku. Usiku umejikausha, uko huku mwisho kabisa, hautaki mambo yake, lakini usiku unajisahau. Asubuhi ukiamka unakuta kumbe hata umemshika na wewe. Bwana akubadilishie gondoro katika jina la Yesu.
Oh, hallelujah.
Bwana akubadilishie gondoro katika jina la Yesu.
Oh, hallelujah.
Wewe toka hapo. Sasa huyu where is the ule Dominic? Reke uko makashukuru uguo we. Sasa yule atazima TV, utazima television na hiyo mavitu unaweka hapo charger. Sema amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wangapi ambao wako tayari kwa madhabahu ya Bwana? Are you there?
Yeah.
Kukumbukwa katika madhabahu. Kuwa mtu mzuri katikati ya watu wazuri. Usikuwa mtu mbaya katikati ya watu wazuri.
Amen.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe.
Katika
Sema amen. Sema nitakuwa mtu mzuri. Ukiwa mtu mzuri, Mungu anakutumia watu wazuri. A place of remembrance. Leo tunaenda kudeal na mtu ambaye anaitwa Ibrahim na zile madhabahu alijenga. Ibrahimu alijenga madhabahu nyingi, lakini leo naenda kutaja tu madhabahu tatu ambazo alijenga. 3 altars that Ibrahim built. Na deal na madhabahu tatu ambayo Ibrahimu alijenga. Genesis 12 verse 6. Madhabahu ya kwanza alijenga kule mahali kunaitwa Shechem. Ibrahimu alipofika mahali kunaitwa Shechem, akajenga madhabahu ya kwanza. Hakukaa mbali